Habari, naitwa Imani Stanley Matonya, ni mkuu wa sehemu ya ukuzaji na uendelezaji wa wanafunzi kitaaluma na kitaalamu, tunaita Career Development Program, kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Tuko hapa Kampala, Makerere University Business School au kwa kifupi wanaita MUBS. Tumekuja pamoja na wanafunzi kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania kutoka kampasi zote wakiongozwa na wale walioshinda kutoka katika lile shindano letu la mawazo bunifu ya kibiashara, Business Idea Competition. Lakini wanafunzi wengine wamechangia pamoja na walimu pia walija kuja kujifunza. Lengo la ziara hii ni kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza na kukua zaidi katika maeneo ya ujasiriamali, maeneo ya ubunifu yani innovation, lakini maeneo ya uatamizi. Sisi pia kama taasisi tunajifunza namna ya kuwatamia vijana wetu wanaofanya vizuri kwenye maeneo ya ujasiriamali pamoja na maeneo ya ubunifu. Lakini sambamba na hayo pia kuja kujifunza na kujionea soko la ajira la Afrika Mashariki, soko la bidhaa la Afrika Mashariki, namna ambavyo tunaweza tukalitumia, lakini kupata nafasi pia ya kuongeza uwanda wa watu wanaotuzunguka, yani networking. Mfano leo wanafunzi wetu wamekutana na wanafunzi wa hapa MUBS na kila mwanafunzi ameondoka na rafiki mmoja au wawili, na wale wanafunzi wetu wa ubunifu wameondoka wakiwa na mawasiliano na wanafunzi wa ubunifu wa hapa, na tayari wameshaanza project ambazo ni East Africa Coverage Projects ambazo tunaamini baadaye zitaleta kuleta matunda mazuri.
Naitwa Rahimu Anset Mhinga, ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi, waziri mkuu wa serikali ya mwaka 2024 2025, lakini pia natokea Taasisi ya Uhasibu Tanzania, makao makuu Dar es Salaam. Na nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa chuo pamoja na mkuu wa chuo kwa kuweza kutuwezesha kupata fursa hii ya kufanya ziara ya Kampala, Uganda, na sasa imeweza kutupa nafasi ya sisi kuweza kujifunza na kuweza kuona utofauti wa kile tunachokipata tukiwa Tanzania na kinachopatikana kwa upande wa Uganda. Mategemeo yangu katika safari hii hakika ni kujifunza na kuongeza fursa mbalimbali hasa za kiubunifu.
Kwa jina naitwa Pili Abdul Selemani, natokea TIA campus ya Dar es Salaam. Niko Kampala kwenye ziara ya kimasomo. Nimekuja kujifunza vitu tofauti tofauti kuhusu mawazo tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mawazo haya yamenifanya nipate uzoefu na fikra kubwa zaidi ya kufikiria mambo makubwa ambayo naweza nikafanya kuongeza au kuboresha. Hii imeniwezesha pia nikutane na watu tofauti tofauti ambao kupitia wao nimeweza kujifunza vitu vingi zaidi.
Kwa majina naitwa Zainab Amini Mariki, nasoma Tanzania Institute of Accountants Campus ya Mtwara. Mimi ni mwanafunzi mmojawapo niliyeshiriki katika ziara ya hapa mjini Kampala, Uganda. Mimi ni mwanafunzi ambaye nilishiriki katika shindano la Business Idea katika chuo changu na nikafanikiwa kuibuka mshindi. Naenda kuwapa chachu wanafunzi wenzangu ambao waliobaki chuoni washiriki mashindano haya na waweze kujitoa kwa moyo mmoja kuja katika ziara hizi, kwa maana wanajifunza mambo mbalimbali, mambo tofauti tofauti. Tumepata ujuzi mbalimbali kuhusiana na biashara, elimu na vitu vingine. Tumepata pia maneno kutoka kwa profesa wa hapa jijini ya Kampala, yani ujiamini kwamba unaweza, usi expect kwamba yani unawaza alafu unawaza kwamba mimi siwezi. No, yani be strong.
Kwa majina naitwa Charles Gaso Charles, ni mwanafunzi wa TIA, natokea campus ya Singida. Tuko hapa Kampala kama tumeletwa na TIA baada ya kushiriki competition ya wazo bunifu katika kampasi zetu. Mimi nilikuwa na wazo bunifu la kutengeneza mbolea asili kwa kutumia taka za nyumbani. Mimi ni miongoni mwa mshindi kutoka kampasi ya Singida na katika mojawapo ya ofa ya kutembelea Makerere University. Na tuko hapa tumekutanishwa na wanafunzi takriban watano na wakufunzi wa kulea mawazo bunifu. Tumejifunza vingi. Moja kwanza nilichojifunza ni kuto kukata tamaa, kwa sababu tumewakuta watu hapa tayari walikuwa wengi lakini wamebaki wachache, kwa sababu wao walikuwa na spirit ya kudevelop mawazo yao. Pia nipende kuwashauri wanafunzi wenzangu waliokuwepo katika campus mbalimbali katika TIA. TIA ni chuo ambacho kinalea mawazo bunifu na kina mpango wa kukuza mawazo ya wanafunzi. Kwa kama sisi hapa ni mfano mzuri mojawapo, tumetoka kwenye kampasi zetu, lakini leo hii tupo Uganda, tupo Makerere University, tumekutanishwa na watu mbalimbali, tumetengeneza network zetu vizuri. Lakini pia ili wazo langu nilokuwa nalo mimi hapa, nimepata spirit kubwa kutoka kwa wenzangu kwamba ukiwa na wazo unatakiwa uanzishe mwenyewe, yani ujue on how you can start yourself. Usijipendi kutafuta msaada mwingine, kwa sababu entrepreneur mzuri.
Ana start mwenyewe kabla ya kutafuta msaada. Kwa hiyo nipende kuwashukuru pia uongozi mzima wa TIA umetuwezesha pakubwa mpaka kufikia hapa, na ina imani watalea mawazo yetu na kufikia lengo letu la mawazo. Asante.